الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kama tulivyoeleza katika wiki iliyopita kwamba tutarudi katika ratiba zetu kuanzia siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, Jumamosi na Jumapili. Ratiba yetu itaendelea kuhusiana na darasa zetu za khilafa na imama. Kwa kuwa tulieleza hivyo, tunalazimika kuendelea kama tulivyoeleza au kufanya vile tulivyoeleza, kwa ila ukiangalia mahali tuliposimamia kwenye darasa masala ya khilafa na imama palihitaji kuendelezwa mpaka nukta ile ingekamilika ya isma inayofungamana na ayatu tathhir. Kwa kuwa tuliwaarifu kwamba darasa zitarudi katika ratiba yake, kwa hatuna budi kuendelea kama tulivyotangaza. Leo tutaanza hadithi ya 553 kwa mujibu wa chapa yangu, ambayo hadithi hii katika kitabu As-Siyam kwenye Bulughu Al-Maraami min Adillati Al-Ahkam. Anasema Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala katika kuitaja hadithi hii, وعن ابن عباس رضي الله عنهما وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم. Imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ihtajama, alifanya hijama, alifanya chuku. Ihtajama, alifanya hijama, wa huwa muhrimun, na hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia, na hali ya kuwa ni mwenye kuhirimia. Wahtajama, na alifanya hijama, alifanya chuku. Wa huwa saimun, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kufunga. Katika hali hizo mbili, hali ya kwanza hali ya ihram, na hali ya pili ni hali ya siyam. Katika hali zote mbili amefanya hijama, amepiga chuku. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi hii al-Imam al-Bukhari. Wa an Shaddad bin Aus radiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Shaddad bin Aus radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ata ala rajulin bil Baqi', kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwendea mtu, alimpitia mtu mmoja aliyeko sehemu za Baqi'. Ata ala rajulin bil Baqi', alimpitia mtu Baqi'. Baqi' ni maqbaratu ahli al-Madina, ni sehemu ya makaburi ya watu wa Madina. Pale Madina mahali ambapo watu huzikana panaitwa Al-Baqi. Na Baqi iko upande wa mashariki wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Upande wa mashariki wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndipo ilipo sehemu ya makbara ahli al-Madina, makaburi ya watu wa Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Baqi, alimpitia mtu mmoja, wa huwa yahtajimu fi Ramadhana, na hali ya kuwa anafanya hijama katika mwezi wa Ramadhani. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aftara alhajimu walmahjumu, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, mwenye kupiga chuku, yule anayefanya kazi ile na yule anayefanyiwa kazi ile ya kupiga chuku, aliyefanyiwa hijama. Nadhani hijama maarufu au chuku kitu maarufu kinafahamika kwa Waswahili. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama alipowaona watu hawa wanafanya hijama, mmoja anamfanyia mwenzie hijama, akasema amefungua huyu anayefanya na huyu anayefanyiwa hii hijama. Wazi? Hadithi mbili hizi zimegongana, zina taarud, na kwa mujibu wa elimu ya usulul fiqh kuna taratibu za kufanya, kuna kitu inaitwa masalik, kuna njia za kupita ili kupata kauli moja ambayo itakuwa haina mgongano. Lakini hayo tutayafanya baada ya kuimalizia hadithi ya tatu inayofuatia. An Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, imepokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema, awwalu ma kurihat alhijamatu lis-saim, mara ya kwanza au mwanzo wa kuchukizwa hijama kwa mwenye kufunga. Yani mara ya kwanza ilipokuwa jambo hili limekatazwa, limekuwa ni makruh, ni jambo lisilopendeza kwa mwenye kufunga. Anna Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ihtajama wa huwa saim, ni kwamba Jaafar ibn Abi Talib alifanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Mara ya kwanza kukatazwa na kuchukizwa jambo hili ni pale Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipofanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akampitia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita akamuona yuko na mwenzake wanafanya hijama. Faqala aftara hadhan, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamefungua hawa wawili. Faqala aftara hadhan, akasema wamefungua hawa wawili. Thumma rakhasa an-nabiy ba'du fi al-hijamati lis-saimi, kisha akaruhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo kufanya hijama kwa mwenye kufunga. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaruhusu baada ya wakati ule. Wakana Anas yahtajimu wa huwa saimun, na akawa Anas anafanya hijama na hali ya kuwa amefunga. Rawahu ad-Daraqutni wa qawahu, ameipokea hadithi hii ad-Daraqutni, Ali ibn Abu al-Husayn, sio Ali ibn Umar ad-Daraqutni ameitia nguvu hadithi hii. Al-Bassam rahimahullahu ta'ala katika kuelezea hadithi mbili hizi katika hadithi tatu tulizozisoma amesema qala al-Imam Ahmad wal-Bukhari an hadithi aftara al-hajim wal-mahjum, anasema amesema Imam Ahmad na amesema al-Bukhari Kuhusiana na hadithi inayosema amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, annahu innahu asahu hadithin fil bab, kwamba ndiyo hadithi sahihi zaidi katika mlango huu. Waqala al-Imam Ahmad, na amesema Imam Ahmad, ahadithu aftara al-hajim wal-mahjum yashuddu ba'daha ba'dha, hadithi zinazosema kwamba aftara al-hajim wal-mahjum zinatiana nguvu, baadhi yake zinaitia nguvu baadhi nyingine, baadhi yake hadithi hizi zinatia nguvu kwenye hadithi nyingine, yani zinaongeza uzito wake na kuwa ni hadithi zilizothibiti. Waqala at-Tahawi wa ghayruhu hiya ahadithu mutawatiratun an iddati min as-sahaba. Imamu Tahawi na wengineo wanasema hadithi hizi ni mutawatir kutoka kwa idadi kubwa ya masahaba. Waqala Shaykhu al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-ahadithu alwaridatu kathiratun qad bayyanaha al-a'immatu al-huffadhu, hadithi zilizopokewa zilizokuja katika masala haya ni nyingi, wamezibainisha wanawachuoni wenye kuhifadhi. Waqala Ibn al-Qayyim fi sharhi sunani Abi Dauda athabitu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama ihtajama wa huwa muhrim. Ibn al-Qayyim katika sharhi ya Sunan Abi Daud ya Tahdhibu Sunan anasema kilichothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alifanya hijama na hali ya kuwa amehirimia. Wa amma qawluhu wa huwa sa'im, ama kauli yake iliposema na hali ya kuwa amefunga, yani amefanya hijama pia hali ya kuwa amefunga, fa inna al-imama Ahmada qala, kwa sababu Imam Ahmad, hakika Imam Ahmad amesema la tasihhu hadhihi al-lafdhatu wa bayyana annaha wahmun. Imam Ahmad bin Hanbal amesema tamko hili halijasihi, na Imam Ahmad akabainisha kwamba hayo ni makosa, amekosea aliyepokea lafdhi hili la kwamba wa huwa saim. Na hii ndio sababu ilipelekea nikatamka nikaamua kusoma maelezo haya. Wawafaqahu ghayruhu fi dhalik, na akamwafiki Imam Ahmad wengine katika hilo. Walladhi fi sahihaini ihtajama wa huwa muhrim, intaha. Na maneno yaliyo katika sahihaini, Sahihu al-Bukhari na Sahihi Muslim, ambayo amethibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama na hali ya kuwa amehirimia. Waqala fi al-Mughni Ibn Qudama hadithu aftara al-hajim wal-mahjum rawahu عن النبي صلى الله عليه وسلم 11 nafsa. Wamepokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam watu 11. Amma hadithu Shaddad bin Aus fasahahahu ghayru man dhukir mithlu Ishaq wa ibn al-Madini wa ibn Khuzaimah مثل إسحاق وابن المديني وابن خزيمة والحاكم وعثمان الدارمي. وقال الزيلعي إنه روي عن 18 صحابية، وممن صححه ابن عبد البر وابن حزم. Maelezo ya Imamu Az-Zailai katika Nasbu Raya anasema imepokewa kutoka kwa masahaba 18, na katika waliosahihisha hadithi hii ni Imamu Ibn Abd al-Barr. Tayib, anasema Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kuhusiana na hadithi ya ihtajama an-nabiy wa huwa muhrim واحتجم وهو صائم, ambayo akhrajahu al-Bukhari. Man indahu ta'liq? Ma ta'liq Sheikh Al-Albani? Hakuna. Umezipeleka wapi chapa zenu? Sahahu Sheikh Al-Albani. Hadithi inayofuatia Inayofuatia Shaddad bin Aus, اختار الحاجم والمحجوم. Semaje? Hamna. Sahih. Hadithi inayofuatia Anas, awwalu ma kurihat alhijamatu lis-saim. Sahih. Sababu hadithi hii ya Daraqutni ambayo akhrajahu Daraqutni, rijaluhu kulluhum thiqat, na haina illa hadithi hii kama anavyosema al-Hafidh, rijaluhu kulluhum rijalu al-Bukhari. Haya, hadithi ya mwanzo kabisa ya 553 inaonyesha kwamba inafaa mtu kufanya hijama na hali ya kuwa katika ihram, hiyo katika hija au umra. Na haya tuliyasoma, masala haya tuliyasoma tulipokuwa tukisomesha kitabu kinahusiana manasik al-hajj cha Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Kuna masala tukiyazungumzia kuhusu mtu kunyoa nywele kwa ajili ya hijama, yafaa haifai? Tumtazama kama tunavyosikia leo, na yafaa. Tukaelezaje katika hili? Jayyid, mtarejea maelezo haya. Wanawachuoni wengi katika muhadithun na fuqaha, wanawachuoni wa hadithi na wanawachuoni wa fiqhi, wanaeleza kuhusiana na ziada wa huwa saim, wanasema hii haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziada hii yani haikuthibiti katika hadithi. Kilichothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hijama akiwa katika ihram, kama anavyosema Imam Ahmad tulivyotaja hapo kabla. Na hadithi ya 554, hadithi ya Shaddad ibn Aus ambayo tumetangulia kuisoma, hadithi ya pili baada katika darasa yetu ya leo. Hii inaonyesha wazi kwamba mtu akifanya hijama wakati amefunga, saumu yake inabatilika, bali na yule mwenye kufanya hiyo hijama, yaani yule daktari mathalan, au yule aliyemfanyia mwenzake hijama na yule aliyefanyiwa hijama, wote wanafungua kwa mujibu wa hadithi hiyo tuliyosoma. Lakini kwa kuwa tayari kama kuna mgongano wa namna fulani, tukijalia kwamba hadithi labda imethibiti ile ya mwanzo, nataka nizungumze hili ili mtu ajue namna ya kutaamali na maandiko. Ikitokea hali kama hii, yani kwa maana kwamba kama kuna mgongano, basi kuna njia za kufanya. Njia ya kwanza ni kutafuta namna ya kuyakusanya maandiko yote na kuyafanyisha kazi, lakini sharti kwanza yawe yamethibiti yote mawili. Lakini kama moja mathalan hii dhaifu na hii sahihi, hakuna mgongano baina ya hadithi sahihi na hadithi thabit, isipokuwa anguka chini, haigonganishi. Unanielewa? Yani mathalan wapata wasiwasi, sasa itakuwaje wakati huo una hadithi mbili, moja sahihi, moja dhaifu, hii yathibitisha, hii yakanusha jambo hilo hilo. Usipate tabu kwamba nitafanyaje, hii dhaifu iweke pembeni, kwa sababu tayari haijathibiti. Kwa hiyo hatua ya mwanzo kabisa katika masala ya riwaya ni kuangalia, je, imethibiti hadithi hii, imethibiti yote au haijathibiti?
Au baadhi yake imethibiti na baadhi yake haijathibiti. Pale mahali ambapo pazalisha mzozo pako sahihi, panakubalika. Mfano kama hadithi tuliyokuwa nayo ya mwanzo kabisa ya hadithi ya aftara alhajim ihtajama an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim wahtajama wa huwa saim. Kipengele hiki wa huwa saim, je, kimethibiti? Kama ikitubainikia kwamba hakijathibiti, basi hakuna mgongano, sisi tutafanyia kazi kile kilichothibiti. Tumefahamu? Lakini kama kimethibiti, chukulia kwa kama kimethibiti sasa kiko sahihi na ilifanyika hivyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hivyo. Sasa kuna hatua za kufanya. Moja katika hatua hizo ni kukusanya maandiko yote. Kwa mfano, naweza kusema kwamba hiki kitendo cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hii ni kauli yake, kauli ya kusema aftara alhajim walmahjum, amefungua mwenye kufanya hijama na mwenye kufanyiwa hijama, na huku yeye kafanya, kasema kwamba kitendo chake kinathibitisha khususia, sio kwamba hili ni jambo la muhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Na hili katazo la tuhusu sisi, kwa sababu kuna mambo mengi tu yapo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ruhusa kwake yeye kufanya, lakini makatazo kwa watu wengine. Na mfano ni hadithi za wisali tumetangulia kuzisoma hapo nyuma na mambo mengineyo. Lakini mathalan hata wajihu huo usipatikane, usiwepo, basi tutakwenda kama ikiwa haiwezekani kufanya jamu moja kwa moja na mgongano uko bado, tutasimama kwamba sasa tutaangalia masala ya maslaki ya pili. Baada ya maslaki ya kwanza ya kufanya jamu imeshindikana, tutahama kwenda katika utaratibu mwingine, na utaratibu mwingine unaofuatia hapo ni masala ya an-nasakh. Tutaangalia ipi imetangulia na ipi imechelewa. Kile kilichotangulia kitakuwa kitafutwa na kitakachokuja baadaye. Kwa hiyo katika hadithi hizi ukizisoma utaona kwamba mara ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema aftara hadhani, wamefungua hawa wawili, katika hadithi ya 555 ametamka hivyo riwaya ya Anas. Alafu anasema Anas, farakhasa thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'du fi al-hijamati lis-sa'im. Tukiachana ile hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ihtajama huwa sa'im, tukija kwenye hadithi hii peke yake inatufafanulia maslaki ya pili kwamba ala mara ya kwanza ilikatazwa, kumbe baadaye alafu ndio ikaruhusiwa. Kwa hiyo makatazo yalitangulia, ruhusa ikafuatia baadaye. Kwa hiyo hii ni maslaki ya pili ambayo ya kutazama kipi kimetangulia na kipi kimekuja baadaye. Tukijua kwamba katazo lilitangulia kisha ruhusa ikafuatia baadaye, basi hii ruhusa iliyowekwa ndio itakayofanyiwa kazi, itakuwa ni ndio nasikh, na ile iliyokatazwa itakuwa ni mansukh. Tunafahamu? Ikishindikana hilo, kuna masala ya tarjih, na hii nayo ina taratibu zake na njia zake. Katika tarjih kuna masala njia zake, kuangalia almuthbitu wanafi, kuangalia masala an-naqil an al-asli walmubqi ala al-asli na mengineyo ambayo hutajwa katika vitabu vya usuli. Tumefahamu jamaa? Kwa jambo hili lafaa halifai, kabla tujasoma kwenye shuruh na nini, lafaa halifai kwa mwenye kufunga, halifai, lafaa. Kwa nini yafaa? Kwa sababu limeruhusiwa kwa nafsi, labda vinginevyo hiyo hadithi hii ya Anas bin Malik au anhu hiyo haikuthibiti, lakini imethibiti, sio? Rakhasa thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ba'du, ay ba'da dhalik, wa dhammu nahwu qablu wal ma'na nuwi lima lahu yudafu in yuhdhaf ruwi. Kwa hiyo nasema ba'du, qablu, dhammu katika mfano neno qablu au dhammu au ba'du inakuwepo itakapokuwa maana imekadiriwa. Na anasema nani?
Wadhammu nahwu qablu walmaana nuwi lima lahu yudafu in yuhdhaf ruwi. Huyo anasema ba'd, ay ba'da dhalik, kama lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Kwa hiyo kisha ikaruhusiwa baada ya hapo fil hijamati lisaim, ikaruhusiwa hijama kwa mwenye kufunga. Wa kana Anas yahtajimu wa huwa saim, kwa amalu salaf tena hiyo sahaba anaifanyia kazi ruhusa hiyo, anasema na alikuwa Anas anafanya hijama na hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Hijama kama tulivyotangulia kusema ni kufanya chuku, na ni katika sunanul mursalin, na ni katika mambo yaliyohimizwa sana hata katika wasia wa Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Miraj, akamwambia waamrishe ummati wako wafanye hijama. Ni dawa nzuri sana hijama kwa watu wenye damu chafu na mambo mengineyo, maumivu ya kichwa na mengineyo, mambo mengi tu, maumivu ya mgongo. Hijama ni dawa, umefahamu? Na sababu ya au hikma na sababu iliyopelekea kukatazwa na kuambiwa kwamba mwenye kufunga akifanya hijama na kuwa amefungua, wanasema kwamba hijama inamaliza damu nyingi katika mwili, tashabu dama alladhi fi badani saim mimma yusabbibu lahu inhakan wa dha'fa. Nasema hijama inasababisha damu ambayo katika kiwiliwili cha mfungaji kutoka kwa wingi, jambo ambalo linamsababishia kumpa udhaifu. Kwa hiyo katika rehma za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake, ikawa hijama imekatazwa ili yasije kukutana mambo hayo kwa Muislamu ikiwa amefunga na kufanya hijama katika wakati mmoja. Ama yule haji, huyu ni mahjumu sasa, damu yake yatoka kwa wingi. Ama yule haji mwenye kufanya sasa, ambaye ndiye labda tutumie lugha, yule anayefanyiwa hijama damu yake inatoka kwa wingi sana, sio ndio maana imekatazwa. Sasa na huyu mwenye kufanya hijama hii sasa damu, kwa nini imekatazwa? Wanasema kwa sababu yule hajim anayemfanyia mwenzake hijama huwa anaichonza ile damu kutoka kwa yule mwenye kufanyiwa hijama kwa kutumia mihjama ile, kutumia kama ni pembe, watu hutumia pembe wengine. Hizi ni njia za taklidia, njia za kizamani za kufanya hijama. Sasa hivi zimekuwa katika hali ya tatawuri, hali ya juu, watu wanakwenda kwenye kliniki maalum, kwenye vituo maalum kwa ajili ya, yaani ni hospitali. Ukiingia na hospitali sasa kuna madaktari na kuna kila kitu na usafi na vifaa vya kisasa vya kufanya hijama. Sijui hapa Tanzania vipi jamani, kuna mahali pa hijama maalum Tanzania iko? Najua, lakini haya ukienda Almamlaka Alarabia Saudia, Madina, Maka na sehemu mbalimbali, kuna mahospitali makubwa maalum kwa ajili ya hijama tu, hijama na watu wataalamu kwa ajili ya mambo hayo na vifaa maalum za kufanya masala ya pembe hayapo tena. Sijajua huko kuna utaratibu gani wa mambo haya. Kwa hiyo hijama, mwenye kufanya hijama yule anayemfanyia mwenzake huwa anafuvuta ile damu, inawezekana ikapita ambayo ikaingia ndani kwa ile nguvu inayotoka ya damu. Kwa hiyo jambo hili litamsababishia iftar, na bila shaka njia hizi kwa sasa zinakuwa haziridhishi kwa sababu ya wingi wa maradhi. Kuna kuambukiza au hakuna? Hadithi inasema la adwa faman a'da al-awwal, hakuna kuambukiza. Basi ni nani aliyemwambukiza wa kwanza? Lakini pia imekuja firra min almajdhumi firaraka min alasad, mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza panapotokea maradhi ya taun na maradhi mengine ya mlipuko yote, watu kuingia katika mji huo wenye maradhi hayo, na wale waliokuwemo hawaruhusiwi kutoka.
Limadha? Kwa nini hivi? Haya ni masala katika masala ya aqida, hii ni masala ya kifiqhi. La adwa iko pale pale, lakini ikitokea kipindupindu katika mji fulani, waliokuwemo marufuku kutoka na waliokuwa nje ya hapo ni marufuku kuingia, lakini la adwa, unafahamu. Kwa hiyo kwa wakati wa sasa, kutokana na hali za maradhi mengi ambayo yapo, kutumia njia hizi taklidia inakuwa ni jambo ambalo si zuri, yani si sahihi kiafya. Wallahu a'lam. Na mfano wa hijama ni masala ya kubunga mshipa tu, fasdul araq, na hii pia nayo hutumika katika njia za ilaji pia. Tayib, je, mtu akienda kutibiwa mathalan kung'olewa jino, khal'u dhirs, kung'oa jino au al-adras au kung'oa meno, au mtu kwenda kuchukuliwa damu litahlili. Tahlili maana yake kwa ajili ya kucheki ile afya, damu ikatoka. Au mtu amepatwa na jeraha mahali, kama ni katika kichwa au mkono au mguu, nini hukumu yake? Tukisema kwamba hijama inapunguza, je, mtu kung'olewa damu ikatoka kwa wingi, afwan, kung'olewa jino akatoka damu kwa wingi, na hii nayo inapunguza? Aljawabu la yuftiru as-saim. Je, mathalan kujitolea damu, kunatakiwa damu kwa mgonjwa, ukienda pale ukajitolea damu yako na hali ya kuwa umefunga, yafaa? Nini jawabu yake? Yafaa, yafaa. Sasa asubuhi hiyo, kwenda asubuhi saa 2 utaambiwa ukale ugali na itakuwaje? Yafaa, yafaa. Sasa tushasoma hadithi hapa. Naam. Hadithi tumeshazisoma sasa hivi. Itakuwa yafaa. Si imeruhusiwa jamani, ile itakapokuwa ile itasababisha mtu kudhoofika kwa kiasi kikubwa, na kuna kauli za wanawachuoni kwamba atafungua, na al-Imamu Al-Bassam, Sheikh Al-Bassam rahimahullahu ta'ala, yeye anaona kwamba mtu anafungua, anasema wasawab alfitru bilhijama walfasl والتشريط وسحب الدم الكثير من البدن الموجود في الحجامة موجود، وسحب الدم الكثير من البدن الموجود في الحجامة موجود في هذه الأشياء طبعا وشرعا. Anasema sawa sawa ni kufungua. Kauli iliyo sahihi ni kufungua mtu kwa kufanya hijama na kugonga mshipa na kuchanja mahali kwa ajili ya kutoa damu na kutoa damu kwa wingi kutoka kwenye kiwiliwili kulikopo katika hijama, kupo katika hivi vitu vingine. Alafu anasema wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhihi Ibn al-Qayyim wa ghayrihima min al-muhaqqiqin rahimahumullah ta'ala. Lakini sasa hili ni pale itakapokuwa damu imetoka kwa wingi na inaweza kuleta madhara katika mwili wa mfungaji mpaka akalazimika baadaye ale, kile litafaa. Lakini kama kiasi kidogo tu tahlili damu, mtu amekwenda kufanya kupima malaria na mengineyo, vitu kama hivyo vizuri, unafahamu. Lakini pia vile vile kuna masala ya kuongezewa damu katika mwili. Je, kuongezewa damu na kuongezewa maji katika mwili na hali ya kuwa mtu amefunga inakuwaje? Nakuulizeni mimi, sio mjaniuliza. Na kuongezewa damu alafu au kuongezewa maji katika mwili Nini hukumu yake? Kwani kule ni kula? Kuna dalili? Semaje? Sasa huyu si mgonjwa, nataka kuongezewa. Huyu si mgonjwa, nataka kuongezewa. Damu mwagika tu kwa wingi, muumia, damu mwagika tu kuongezewa. Inawezekana hiyo mtu akawa anaongezewa damu basi mgonjwa, au anaongezewa maji si mgonjwa, amekwenda tu hospitali basi niongezeni maji kidogo. Inawezekana hilo. Anasema ghaliban huyo mwenye kuongezewa maji au damu ni mgonjwa, na mgonjwa hufungua. Sasa mathalan mgonjwa akiamua, ni mgonjwa akiamua kufunga akatazwa. Sasa huyu ni mgonjwa kweli, lakini ameamua kufunga na anataka kuongezewa maji. Bwana fungua, anasema hapana, mimi nimefunga lakini sasa ongezewa maji. Unasemaje katika hilo? Maana umesema kwamba huyu mgonjwa atakiwa afungue. Sasa yeye mgonjwa ameamua kufunga, haramu haramu. Ushahidi sheria gani? La, ndio dalili. Jamani, mgonjwa akiamua kufunga amekataza, hata ni haramu. Eti fikhi mpya eh? Kwa hiyo kulazwa ni tatizo bwana. Kwa mtu akilazwa ndio aumwa sana, sio? Mmoja akalazwa akawa aumwa kawaida tu, na mwingine yuko nyumbani hajalazwa hospitali, lakini mgonjwa kweli kweli. Haiwezekani. Sasa mtu anaweza kaumwa kawaida, lakini sasa akaonekana kwamba ongezewe damu, kajeruhiwa mahali fulani, labda amejikata na kitu fulani, damu imetoka kwa wingi, lazima ongezewe damu au maji kwanza. Tayib, haruhusiwi kufunga. Bwana fungua, bwana sema hapana, ngoja tutimize somo yangu kwa leo. Pengine saa 11, saa 12 jioni, mtu ameumia, accident, kutoka damu, sasa kaonekana aongezewe. Je, huku kufunga wasema haifai kwa kufunga, kuna ushahidi? Hilo jambo la kwanza. Na kama akiamua kufunga na hali ndio kama ile kuongezewa damu, je, kuongezewa kwake damu au kuongezewa maji kutamfunguza au la? Leta ushahidi.
Swala la kufunga yeye sasa mgonjwa kama ikiwa maradhi anayumwa kufunga kwa madhara
Usiangalie katika masuala ya kisheria kuhusu mgonjwa, kuangalia mgonjwa wa aina moja tu, labda ukaangalia mgonjwa wa kipindupindu, mgonjwa ambaye hali yake mbaya kabisa. Usiangalie upande mmoja tu, mgonjwa uko katika aina nyingi sana. Sasa angalia hivyo, alafu uzungumze nao.
hii ni kwamba mgonjwa kufunga inategemea, inaangalia na hali yake kiafya.
Hayo ndio maneno.
Maradhi mtu akifunga ni kwa maradhi hawezi kufunga.
Sasa tuzungumzie yale ambayo maradhi mtu aweza kufunga. Akitaka kufunga anaruhusiwa, anakatazwa.
Mazingira uliotaja hapo kwa ni ajali
Ni mfano tu, usiingilie katika mfano.
ni kuhitajika kuongezwa damu, ilibidi afungue.
Masala itabidi ni masala mengine, lakini tuzungumze kwamba huyu mgonjwa tayari shabainika kama ni mgonjwa, akifunga kwanza anaruhusiwa kwamba afunge au ni haramu kwake kufunga? Kwa hiyo anaweza, anaruhusiwa kufunga. Kwa hiyo swala la kufunga sasa, wakati huu amefunga, ameamua kufunga, kwa mimi naweza kufunga, lakini itabidi ongeze damu au ongeze maji. Sawa, ongezeni. Kwa hiyo yeye amefunga, akiongezewa maji afunga, bado amefunga? Ndio swali lilikuwa hapo. Nani ana jawabu? Jamani, nani ana jawabu katika hili? Mgonjwa aongezewa maji na huko amefunga, drip za maji 6 ameandikiwa, ndika funga. Nataka kujibu au nataka kuuliza? Ajibu. Ushahidi?
Eh?
Madaktari wanasema kwamba yale maji yanayopita pale sawa na chakula, yaani yanapoingia ndani ya mwili sawa na malipo, kama vile kunywa maji baadaye na sukari yanaingia tena kwenye tumbo.
Ndivyo wanavyosema, waona wewe. Na madaktari wanasema kwa maji sana chakula.
Yale maji anapewa mgonjwa, yale kwa ajili ya mgonjwa, kila
Ndio hayo kiasi nao
yale ni chakula,
ni chakula
yaani kama mfano.
kama juisi. Hapa na mdaktari nani? Daktari yuko wapi? Abu Ayman na daktari mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Wapi? Hatujapinga, lakini kuchukua maneno ambayo si watu swali wenyewe inakuwa ngumu. Kumbe sasa daktari inakuwaje? Au ni sawa? Haya basi tuendelee. Ngoja wakija kutuambia wao. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم اكتحل في رمضان. Pokewa kutoka kwa Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka wanja, kupaka au kutia wanja, wa huwa saimun, na hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka wanja na hali ya kuwa ni mwenye kufunga. Rawahu Ibn Majah biisnadin dhaifin wa qala at-Tirmidhi la yasihu fi hadha al-babi shay'un. Sema amepokea Ibn Majah kwa sanadi iliyo dhaifu, na amesema Tirmidhi haikusihi katika mlango huu, hakikusihi katika mlango huu kitu chochote. Zimepokewa hadithi nyingi katika mlango huu zinazojuzisha, zinazoruhusu, labda nitumie lugha ya kuruhusu, zinazoruhusu kutia wanja kwa mwenye kufunga, na hadithi nyingine zinakataza jambo hilo. Na kutokana na mgongano huo, baadhi ya wanawachuoni wameruhusu. Miongoni mwa hao ni al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn Qayyim na wengineo. Na waliozuia baadhi yao ni Imam Ahmad, Ishaq ibn Rahuya au Rahawaihi, Sufyan ath-Thawri, Ibn Mubarak. Na hadithi ambazo zinajuzisha kutia wanja kwa mwenye kufunga na hadithi zinazokataza zote ni dhaifu, hazisimamishi hoja za pande mbili. Hadithi zote ni dhaifu. Kwa hiyo hatutatoa maelezo marefu katika hili, lakini nitakachokuuliza tu, kutia wanja ni sunna kwa wanaume? Hal indakum min ilmin, mna elimu ya hili? Je, wanja ni sunna kwa mwanamume? Ana jawabu katika hili. Hadithi zilizokuja kuruhusu katika masala ya siamu kwamba mtu saim na ametia wanja, hadithi zilizokuja kuruhusu na hadithi zilizokuja kukataza kutia wanja kwa mwenye kufunga, zote hazijathibiti na hazitii nguvu yoyote katika hoja za upande huu na upande huu. Kwa hiyo kadhia imeisha hapo. Lakini swali linalokuja, wako watu watia wanja usiku na mchana. Je, ni sunna kwa wanaume kutia wanja au ni sunna kwa wanawake? Na katika hali ipi? Na jawabu aliktihal la
Huwezi kusema ni sunna kwa sababu
katika masala ya siamu, lakini tutazungumza kwenye kufunga katika itlaq. Sasa wakati mwingine mubah,
Shafi kuelezea kwamba ni sunna
Wakati wa kulala ni sunna kupaka wanja wakati wa kulala. Aha. Asubuhi unakwenda kuosha, ndio hivyo, si maanake? Tuache swala hilo, tutakuja kuona katika wakati wake. Lakini angalieni, tafuteni zile hadithi ya kuangalia ni sunna au la. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب. Ipokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa saimun faakala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, muttafaqun alayh. وللحاكم: من أفطر في رمضان ناسيا فلا قضاء عليه ولا كفارة. Anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man nasiya wa huwa saim, atakayesahau na hali ya kuwa ni mwenye kufunga, fa akala au shariba, akala au akanywa, amefunga lakini akasahau, akala au akanywa, falyutimma saumahu, na aitimize saumu yake, fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa sababu hapana vingine aliyemlisha yeye ni Allah na ndiye aliyemnywesha. Allah amekulisha na amekunywesha katika hali hiyo. Muttafaqun alayhi. Walilhakim, Imamu Hakim ana riwaya inayosema man aftara fi ramadana nasiya, atakayefungua katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa ni mwenye kusahau, fala qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake, wala kafara, wala hakuna kafara juu yake. Hadithi sahihi, haina shaka ndani yake. Tayib, nadhani jambo hili lipo wazi, halihitaji maelezo marefu. Mtu amekula kidogo au kingi, amekula chakula kidogo au kingi, hali ya kuwa amesahau katika mchana wa Ramadhani au asubuhi au jioni, kala au imejikariri wakati wa asubuhi amesahau, akanywa supu, akala na mikate ya maandazi, akamalizia na maji, kama ni chupa au nusu lita, lita moja, akanywa vizuri. Amaliza, leo nimefunga bwana, nimesahau. Haina shida, imefika mchana kala pilau, kasahau tena, sio? Kasahau mara tatu, imeruhusiwa tayari. Faliutimma sauma, na atimize saumu yake. Yawezekana? Yawezekana, si wanadamu bwana, mwanadamu usahau, nategemea na mazingira, sio? Usahau ukala na ukanywa. Taibu, wakati wa kusahau pengine ndio ushapiga tonge liko mdomoni, sasa unataka kumeza, ukakumbuka, nimefunga. Ndio ulimeze uliteme? Nini hukumu yake? Utalimeza, utalitema? Je, ushalimeza sasa, lakini unaweza kukitoa chakula kile, ukaamua kujitapisha ili ukitoe chakula kile kwa sababu umefunga. Nini hukumu yake? Ukijitapisha utakuwa wafungua sasa, kiache kiende. Kama kiko mdomoni tema, lakini chakula kishaingia ndani, chakula kishateremka kiko ndani, unasema ngoja nijitapishe kitoke. Kule kujitapisha peke yake kuna kufunguza. Kujitapisha umefungua, mfano. Kwa hiyo hiyo ni ruksa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ni ruksa kutoka kwa Allah. Ikitokea namna hiyo, basi umeruhusiwa, yani Umesamehewa. Na hii ni katika tunaweza kusema mahasini ya sharia al-Islamia, kwamba ni sheria iliyokuwa nyepesi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من ذرعه القيء فلا قضاء عليه، ومن استقاء فعليه القضاء. رواه الخمسة وأعله أحمد وقواه الدارقطني. سمعنا شيخ ناصر؟ صحيح. سوى حديثه بعد ما نسمع الحسن حسنه الترمذي أه ابن حبان والحاكم ووافقه الذهبي وقال الدارقطني وعبد الحق رجاله كلهم ثقات، وضعفه بعضهم، فقال البخاري رحمه الله: لا أراه محفوظا، وأنكره الإمام أحمد، وقال الترمذي: لا يصح في هذا الباب شيء. Hawa ni katika watu waliodhoofisha hadithi hii. Imamu al-Bukhari akisema maneno hayo juu ya hadithi hiyo ina matatizo. Kadhalika Imam Ahmad, kauli zao ziko dika sana katika masala ya hadithi, lakini wengineo wanaona kwamba hadithi ni sahihi. Anasema hadithi hii, man dharaahu alqai'u, yule ambaye yamemtangulia yeye matapishi, yamemzidia yeye matapishi, kwa maana kwamba hakuweza kuyazuia, hakuweza kujizuia. Man dharaahu alqai'u ay sabaqahu wa ghalabahu, yamemtangulia na yamemshinda. Yule ambaye yamemshinda yeye, umemshinda yeye kutapika, matapishi yamemshinda, kwa maana yamemtangulia, fala qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake. Mtu amefunga katika mchana wa Ramadhani akajisikia kichefuchefu, mara akaanza kutapika, si kwa hiari yake, imemtokea tu hali hiyo. Akitapika hivyo, fala qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake, kwa maana ya kwamba hajafungua na hata lazimishwa kulipa kwa sababu saumu yake ni sahihi. Umeelewa? Kwa man dharaahu, yule ambaye amemtangulia yeye, alqai'u, matapishi, ndio faili hapo. Fala qadaa alayhi, hapana kulipa juu yake. Waman istaqaa, na yule mwenye kujitapisha, anayejitapisha sasa makusudi, kiatia vidole katika anataka kutapika, sio anajitapisha. Man istaqaa, wa man istaqaa, na anayejitapisha, fa alayhi alqadaa, fa alayhi alqadaau, ni wajibu juu yake kulipa, kwa maana atakuwa amefungua na atakiwa aje alipe na atakiwa atimize saumu yake siku hiyo. Tumefahamu? Umeelewa hiyo? Kwa vitu viwili tofauti, mtu ametapika bila ya khiari na mtu anayejitapisha makusudi. Ndio pale tukasema kwamba mtu mathalan amekumbuka kwamba nimekula nimefunga, ngoja nijitapishe. Kile kitendo cha kujitapisha tayari kinakuwa ni kufungua. Pia hadithi hii haihitaji maelezo marefu. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.